Watu wajiandae, tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu bosi wangu Babtale, hatuwezi kufika pale akafanywa vurugu, haiwezekani. Serikali inatembea ile. Wana Morogoro kule kusini mashariki ya watu waelewa, kwa maana ulinzi utakuwa kutosha. Lakini kikubwa kitu ambacho kimezingatiwa sana, show za uhakika, sio kurukaruka. Kuna wakati mwingine watu wanasema kuna show za kurukaruka, kuna show za kufanya show. Wasafi Festival ni show za kufanya show. Maandalizi, watu wanapoingia stejini, performance za watu kuimba, nyimbo zitakazoimbwa. Wakati mwingine kwenye matamasha mengine tunakujaga tunapiga vidaruso tu, vidaruso za nyimbo za kucheza. Hizi zitaimbwa mpaka slow, kuanzia production, stage, sound, lights, kila kitu kimepangiliwa. Nadhani ndio mara ya kwanza mnaona Wasafi Festival tunafanya tamasha, tunaitangaza mapema kweli. Maana sisi tunatangazaga tamasha siku tatu tu nyuma au wiki nyuma. Tunajiamini, tunajaza sanaa tofauti tofauti, ili watu wakija pale waseme kweli Tanzania tuna matamasha ambayo yanaipa sifa na heshima nchi yetu. Kiacha burudani, tumezungumza kuelimisha. Hapa kwenye kuelimisha ni pamuhimu sana. Sisi kama vijana tunafaa kuzungumza na kutumia jukwaa hili la Wasafi Festival. Kila mkoa tutapoenda tutakuwa tunaelimishana na vijana wenzetu, kuelimishana kwa sababu tunakutana na vijana tofauti tofauti, wengine wako mashule, wengine wako mavyuo, namna gani wanaweza kufanikiwa, kwa sababu tutakuwa tuko na wataalamu tofauti tofauti wa elimu pia, wanafanikiwa vipi kimasomo, wanafanikiwaje baada ya masomo, vijana wanawezaje kutumia mitandao katika njia iliyokuwa sahihi na kutengeneza kuifanya kwa fursa, na mambo tofauti tofauti ambayo tunaamini tukiwajenga kisaikolojia ndio tunatengeneza Tanzania nzuri ya baadaye. Lakini ukizungumza katika fursa za kibiashara, ukiacha kila mkoa tunaoingia, uwepo wa Wasafi Festival pale automatically unatengeneza fursa za kibiashara, kwa sababu kama unavyojua kila mkoa tutaenda hakutapungua kwenda na watu si chini ya 200, watu 300. Hao watu ambao wanatoka tu kutoka katika taasisi, lakini kuna watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu ni sikukuu, sio tu festival, ni zaidi ya sikukuu. Watu wanatoka mikoa na nchi za jirani. Ina maana mkoa husika fursa zake za kibiashara utakuwa umeamka wakati huo. Mahoteli, usafirishaji kwa maana bajaji, bodaboda, taksi, wauza vyakula na huduma mbalimbali. Lakini ukiacha hivyo, pia kama taasisi ya Wasafi tumeenda mbali zaidi, tukasema kwamba tutakuwa kuna kitu kinaitwa Jiongeze ambacho kitakuwa kinawakutanisha wafanyabiashara na wanaotaka kufanya biashara au wanaofanya biashara au vijana wanataka kujikwamua, kuangalia namna gani tunaweza sio tu kufika katika mkoa na kufanya burudani za kuimba na kuondoka. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tunawezaje tukisema tumetoka mkoa tukiondoka, kuna vijana kadhaa ambao tumewarecruit ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kujiajiri, wanaweza kuajiri watu, wanaweza kutengeneza fursa ambazo zitaleta heshima katika nchi. Lakini ukiacha hivyo, pia kwenye kila mkoa tutakaoenda tutaainisha fursa za kibiashara, fursa za kiwekezaji. Tutakuwa tunatembea na wawekezaji ambao wengine wataajiri watu, wengine watataka kuwekeza kwenye mikoa husika, ili tu kesho na kesho kutwa kama taasisi isiwe imetumia huu mkusanyiko wa Tanzania katika kufanya vitu ambavyo havina tija. Watu wakifika pale ukisema wafanye tu burudani, wastarehe, walewe, waondoke, haitengenezi hadhi na heshima ya neno Wasafi Festival. Kwa hiyo ni zaidi ya burudani, na kila mkoa ambao tunaoenda pia serikali yetu inawekeza katika mambo tofauti tofauti.
Jitahidi pia kutembelea na kuvionyesha vitu tofauti tofauti ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake sasa hivi vitu inavyovifanya, fursa kama nilivyozungumza kibiashara za kuwekeza za watu kuona wanafanyaje. Tunataka Wasafi Festival mwaka huu ikawe sio tu tamasha, lakini tukisema sikukuu iwe sikukuu kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wito wetu mkuu wa kuwaita, na katika tamasha hili la Wasafi Festival tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao kiukweli tunawashukuru sana. Kwanza wametuamini, wameonyesha ni kiasi gani wameguswa na wazo hili la kusema kwamba tunataka tukawakutanishe Watanzania. Sisi tunasema tunawakutanisha Watanzania, sio tu tamasha. Tukafungua fursa za kibiashara tofauti tofauti, fursa za kazi. Tunakuja na makampuni makubwa yenye hadhi na heshima kubwa, ambayo kwa namna moja au nyingine hata watu ambao pengine walikuwa wanapata taabu kuomba kazi pale Airtel, labda Pepsi, Safi Bet, tunataka kupata kuomba kazi pale Precision, like wewe, basi wajue kwamba sisi tukifika pale of course wepesi utakuwepo. Maana tunasema ni zaidi ya tamasha. Na siku ya leo tutazindua rasmi logo yetu ambayo tutaenda nayo mwaka huu. Tutazindua rasmi. Sijua kama taasisi bado ipo inaruhusu tuzindue na msemo leo, kwa sababu kama tulivyosema tunataka tufanye kitu tofauti. Miongoni mwa vitu tofauti ambavyo tutavifanya, kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha hili nadhani itakuwa tamasha ambalo halijawahi kufanyika toka kuanzwa kwa matamasha nchini, kwa sababu uzinduzi wake ambapo hapa watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch, tutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuwaga ndo tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12